Mkuu wa Mkoa wa Pwani Alhaji Abubakar Kunenge amezindua zana za kisasa za kilimo, trekta 10 pamoja na pawatila moja na kuwapongeza wanakikundi wa Mbakia Mtuli kwa juhudi zao. Alhaji Kunenge amesema utaratibu kama huu unatakiwa uwe mfano wa kuigwa na utumike kuondoa changamoto kwa vijana.
Utaratibu kama huu nadhani tuutumie kuondoa changamoto ya ajira kwa vijana. Ukiangalia umri wenu bado kaeni, kuna mchanganyiko ndio, lakini wengi ni vijana. Kwa hiyo inawezekana, mimi nadhani tutafanya utaratibu wa wengine waje wajifunze mnaendeshaje mambo yenu, inawezekana kabisa. Na niendelee kuwashukuru wadau ambao wameshirikiana nasi kutupa vitendea kazi kwa ajili ya kuendesha kilimo. Inawezekana ukapata wawekezaji wazuri wa ndani ya nchi. Nyinyi ni wazalendo, ni wananchi tena wa kawaida tu, lakini tumewakubali kuwapa nafasi kuwekeza katika wilaya yetu kwa sababu tumeona ambacho mmeshafanya, si wababaishaji.
Kwa upande wao viongozi mbalimbali na wadau waliohudhuria uzinduzi huo akiwemo mkuu wa wilaya ya Kibiti Kanali Ahmed Abasi, mwenyekiti wa kikundi cha Mbakia Mtuli pamoja na Neema Nyangalamila, meneja wa uendeshaji kampuni ya Pass Leasing, wanasema
Katika jambo hili Kibiti inaenda kuwa ya historia katika uzalishaji wa chakula, especially swala la kilimo cha mpunga. Ni kweli kuna faraja kubwa kwa wananchi wa wilaya ya Kibiti kutokana na ongezeko kubwa la uzalishaji wa kilimo katika misimu kuanzia 2021, 2022, na ushahidi mkubwa uko kwenye kilimo cha ufuta ambapo bei zimepanda kwa kiwango cha kuridhisha.
Kutokana na unafuu wa masharti ambayo tunafanya tofauti na watoaji wengine wa huduma hii ya mikopo ya vifaa vya kilimo, kwa kuwakopesha matrekta ya wakulima kwa hadi asilimia 80 ya bila dhamana katika vifaa hivi vya kilimo. Kwa hiyo ni nafasi ambayo tunapenda kuwatangazia Wanakibiti, karibuni sana mpate kupata huduma hii kutoka Pasi. Iko wazi kwa watu wengi, pamoja na wanakikundi hawa wamepata. Haya ni matrekta manne tu ambayo tunaweza tukayaona kwa leo, lakini tumewapa matrekta zaidi ya 10 kupitia nani mbalimbali katika kule Mbarali na pamoja na hapa, na tunatarajia kuendelea kuwapatia vifaa mbalimbali vingine vingi kupitia kampuni yetu ya Pass Leasing.
Madhumuni ya mradi ni kulima kilimo cha mpunga kwa awamu mbili kwa mwaka kwa kutumia kilimo cha umwagiliaji na mvua za msimu ili kuwa na uhakika wa uzalishaji wa eneo, ambapo lengo ni kuzalisha gunia 40 kwa ekari moja, ambapo kwa sasa kwa kutumia kilimo cha mvua tunavuna gunia 15 kwa ekari moja. Ndugu mgeni rasmi, shughuli zitakazofanyika msimu wa kilimo 2022 2023: kutengeneza miundombinu ya umwagiliaji, kuongeza zana za kilimo ambazo utazizindua na kutukabidhi leo, kujenga maghala ya kuhifadhi mazao, kununua mashine za kisasa za kusindika mpunga.
Tunataka tuje tufanye mapinduzi ya kilimo cha mpunga katika wilaya ya Kibiti, na lengo kuu ni kujipatia kipato kama vijana tuweze kujikimu na kutengeneza maisha bora kwa kila mmoja.
Ikumbuke kwamba tarehe 23 ni sensa ya watu na makazi. Tafadhali shiriki kuhesabiwa ili kufikia mpango wa taifa. Mtazamaji, ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kucomment. Kutoka Kibiti mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.